Yo, it's me Bin_Yusuf23. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe tutaweza kujipatia stories zote zinazo trend mitandaoni kupitia hapa hapa ndani ya kipindi chako pendwa cha Trending Biz. Sio sehemu nyingine ambayo tunakutana zaidi ya hapa, ukiona mimi Bin_Yusuf23 Instagram, TikTok, Thread, Facebook kote utanipata kama hivyo hapo nilivyokumentionia Bin underscore Yusuf, Yusuf mwisho PH, lakini unamalizia na 2323 namba. Okay, leo bwana nataka niwarudishe nyuma kidogo, as long as we are going to the weekend na tunaenda kula burudani kwa wale wa sikukuu, kwa wale wa kuchinja wanaenda kufanya yao. So kwa wale wa kula burudani as a weekend tunaenda kula burudani kama ilivyo. Nataka nikurudishe kidogo kwa wanamuziki ambao waliweza kuhit sana kipindi kile mwaka 2000 na kitu hivi. Achana na nyie watoto wa siku hizi wa 2020 kushuka huku kidogo hapa huwezi ukanielewa, lakini kwa wale wazee waliozaliwa huko 90s wanaweza wakawa wananielewa. Kuna miamba mitatu ambayo ilikuwa ikicollaborate kwa pamoja, ilikuwa ikitoa inatoa kigongo kweli. Hapa namuongelea mnyama Berry White, Berry Black pamoja na Shirko. Hawa ni wasanii kutoka pale kwenye visiwa vya Karafuu Zanzibar. Waliweza kufanya makubwa sana, waliweza kufanya maswala mengi sana, wametoa nyimbo nyingi sana ambazo ziliweza kuhit, lakini hawakuishia kutoa nyimbo kama wao wao tu watatu, lakini waliweza kuwashirikisha wasanii wengi sana ambao waliweza kutoa nao kama Suma Lee, kama Alikiba, waliweza kutoa ngoma naye nyingi sana. Moja kati ya nyimbo ambazo zilitrend sana na Wewe Tu ni moja kati ya nyimbo ambayo iliwacollaborate wote watatu, Berry White, Berry Black, yani Two Berries plus Shirko. Nataka kuwa na wewe tu. So iliweza kutrend, lakini pia kuna ngoma ambayo iliwashirikisha Berry Black na Berry White ambayo ilienda kwa jina la Nakupenda, lakini kuna ngoma ambayo aliimba Berry Black kama Berry Black ambayo inaenda kwa jina la Nafsi Yako. So unaweza ukaona waliweza kutoa ngoma nyingi sana, lakini kuna ngoma ambayo alitoa Berry White pamoja na Alikiba, lakini kuna ngoma ambayo aliweza kutoa Berry Black pamoja na Alikiba pia ambayo inaenda kwa jina la Ishara Zangu. Nadhani unaweza ukawa unaipata kabisa. So kuelekea weekend, kwa upande wangu mimi naweza nikakuuliza swali moja tu. Hawa miamba kipindi wanatamba, wewe ulikuwa wapi? Bado hata dalili ya kuzaliwa ilikuwa nayo au ulikuwepo tayari na ulikuwa unawasikiliza au ulikuwa bwana mdogo sana? So unaweza ukatudondoshea comment next time around tuweze kuwaongelea wasanii gani tukiwa tunaelekea kwenye weekend kwa ngoma zetu zile za kali zile zilizoweza kupita. We say before amapiano, kabla ya masuala ya mapiano kuweza kuja kipindi hicho ngoma zilizokuwa za kiburudani safi kabisa, unakaa unasikiliza mziki unaelewa. Ulikuwa nami Bin_Yusuf23. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe tutaweza kujipatia trend zote zinazoendelea mitandaoni. See you until the next time. Nakusihi au unaweza nikamaliza kwa design fulani ukiwa unadondoka zako masuala ya weekend, usisahau kusikiliza ngoma za nyuma kabisa, we know background music zinakuwa ziko very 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 clear na very safi kabisa. See you until the next time.